No. What you just say?
Say bomboclaat.
You're crazy. I love you. High five, man.
Ni namna ambayo Harmonize ameitumia katika kipindi hichi basi cha sikukuu basi kuwapa burudani na kuwanunulia watoto wawili hawa Nono pamoja na Zuu Konde. Ameandika kwamba "No Zoo Gang, yani them got all my attention, told them tomorrow is coming." Kwa namna moja au nyingine, Harmonize anajaribu kuwa karibu na watoto hawa katika siku ambazo yupo hai. Itambulike kwamba uhai ni moja kati ya kitu ambacho saa yoyote na muda wowote utakapofika mwisho basi unachukuliwa na kurudi kwa aliyetuumba. Ipo wazi kwamba moja kati ya msanii ambaye mara nyingi sana yupo busy kwa ajili ya sanaa pamoja na Harmonize. Basi Harmonize kudeti kwake pamoja na Poshy Queen basi kumeweza kumuunganisha yeye na mtoto anaitwa Nono, lakini pia kumeweza kumuunganisha Zuu ambaye pia ni mtoto wake wa damu kabisa pamoja na Nono, yani wameweza kuwa karibu sana. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize ukaribu wake na Poshy Queen kumeweza kuconnect familia ya Poshy Queen pamoja na familia ya Harmonize, wote kwa pamoja wameweza kuungana kwa lengo tu la kuwa ni watu ambao wanapata furaha muda wote. Harmonize ukimwangalia ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kupata rafiki ambaye amechangamka sana, especially kama Nono ndo kabisa amechangamka. Zuu mara nyingi huwa ni mpole, na inavyoonekana kabisa Zuu ni mmoja kati ya mtu ambaye anakuwa mpole mara nyingi anapokuwepo na Harmonize na sio mwongeaji sana, ila Nono ni mwongeaji kwa kiasi kikubwa sana na anamchangamsha sana Zuu. Kwa ukaribu wao umewafanya wawili hao basi wazidi basi kupendana siku hadi siku wanapokutana katika shamra shamra za hapa na pale. Itamaanisha kwamba Zuu anaishi na mama yake na mama yake ameolewa na mwanaume mwingine ambaye kwa hivi sasa Zuu ana mdogo wake mwingine. Mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni mzuri sana katika maisha ya kwake Harmonize kwa kumzalia mtoto huyu, kwani mpaka kwa hivi sasa Harmonize angekuwa bado hana mtoto kabisa. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.